Zaidi ya wanafunzi 200 wa darasa la awali katika shule ya msingi Msasani B kata ya Muriet mkoani Arusha wanakaa chini zaidi ya miezi 6 sasa, huku afisa elimu wa jiji la Arusha Hussein Bakari akidai kwamba ni utaratibu na mwongozo kwa watoto wanaosoma madarasa ya chini ya awali na chekechea kukalia kwenye majamvi na mikeka.
Ule ni utaratibu, wale wanatakiwa wakae kwenye majamvi au kwenye nani chini, kwa sababu wale hawa madawati haya makubwa sio ya kwao haya.
Baadhi ya wazazi wanasikitishwa na suala la watoto wao kukaa chini na kusema kama serikali imeshindwa kununua madawati, uongozi wa shule wawaite wazazi wote ili waweze kuchanga fedha ya kununua madawati hayo.
Na wazazi waitwe waambiwe kama serikali imeshindwa kutoa madawati, wazazi wachangie wenyewe wenye wanafunzi wanaosoma shule ya hapa Msasani.
Kadhalika, tulivyomtafuta mkuu wa shule hiyo Peter Mariale amesema watoto hao kukaa chini sio uhaba wa madawati bali ni utaratibu wa darasa la awali kukaa chini.
Yaani sikiliza nikwambie brother, ukifika ukielekezwa ndo utaelewa vizuri ni kitu gani ambacho kinafanyika. Haimaanishi kwamba watoto wanakalishwa chini kwa sababu ya uhaba wa madawati, hiyo sio sahihi. Wanakaa kwa sababu ndio utaratibu wao, darasa la awali wanapaswa kukaa hivyo.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Naitwa Jamila Mohamed.
Kwa kweli hapa shuleni kwetu ni kama hawa watoto wadogo wanaokaa chini, kweli ni jambo ambalo halipendezi wala halifurahishi. Ndio kama sasa hivi ni kipindi cha baridi, na kwenye madarasa hayo wanaokaa ni kwenye tiles, sidhani kama ile baridi ni nzuri kwao. Wanaweza wakapata magonjwa mbalimbali. Sidhani kama wameshindwa, na hatujui kama taarifa hii wanayo. Kweli tunaomba kwamba serikali itusaidie kutizama hili. Tunaomba ndio watoto wapate sehemu za kukaa.
Na wewe una mtoto anayesoma hapa?
Ndio yupo.
Sio vizuri, watoto watapata maradhi chini, kuna magonjwa watapata, ataumwa na baridi ya uti wa mgongo hivyo. Hapo sasa sijajua kuna ukakasi. Hapo inabidi muulize mwalimu mkuu kama anajua. Wazazi wanajua hilo tatizo ndo atakujibu vizuri. Kuhusu watoto kukaa chini sio vizuri, inabidi tu wazazi waitwe kama wana uwezekano wa kuchangia madawati wachangie hivyo. Viongozi hapa anatakiwa aitwe, baba ni mwenyekiti, natakiwa baba aitwe na wazazi waitwe waambiwe kama serikali imeshindwa kutoa madawati, wazazi wachangie wenyewe wenye wanafunzi wanaosoma shule ya hapa Msasani. Maeneo ya hapa hamna kiongozi wowote. Siku nyingi sana sasa ameshamaga kaagi hapa. Mbunge si akaagi hapa sasa hivi ameshamaga.
Ule ni utaratibu, wale wanatakiwa wakae kwenye majamvi au kwenye nani chini, kwa sababu wale hawa madawati haya makubwa sio ya kwao haya. Wale wanatumia majamvi.
Na vipi kwenye swala la afya, kwa sababu inaonekana wakati mwingine yale yamecha.
Sasa ni mwongozo uliotolewa kwamba wanafunzi wa darasa la awali wale hawasomi kama wanavyosoma la kwanza, la pili mpaka la saba. Wale shughuli zao nyingi za michezo michezo, lakini wana shughuli za kimichezo za hisabati, shughuli za kimichezo za kusoma, shughuli za kimichezo za kuandika, hivyo.
Kwa hiyo ni kama hawako shule hivi.
Wako shuleni, si ndio maana wameandikishwa. Ile kufundishwa, mwalimu lazima naye afike mahali ajiongeze. Sasa wewe hivyo ngoja niandike document. Ukipeleka mwanao kaka mwaka mzima, alafu akija huko ana nani hajui kusoma hata jina la baba yake na mama yake, utajisikia vizuri?
Wadogo.
Sasa kama wanakaa kwenye tiles hii hapo sasa ndio unanijulisha na mimi ngoja nifuatilie, kwa sababu lengo tunataka wakae kwenye majamvi, sio kwenye tiles. Nakwambia hivi, mwongozo wao ni wa kukaa kwenye majamvi, ndugu yangu, sio madawati wanaotakiwa kukaa wao ni viti vidogo sana viko chini yani.
Kwa nini wasitengenezewe viti vidogo wakaweza kukaa na kuwekea vimeza vidogo?
Sisi tunafuatilia huo mwongozo uliotolewa na serikali kwamba tuwatengenezee makapeti ya kukalia, hawapaswi kukaa chini. Mimi umeshaniambia nafuatilia, umeshaniambia.
Yaani utaratibu wa mtaala wao ni wanakaa kwenye mikeka. Yaani ina maana wanapokuwa, kwani mtoto anasoma darasa la awali miaka mingapi? Mwaka mmoja ise.
Ili.
Kuna msaidizi yuko shuleni, ukifika ingia kwenye jengo la utawala, muone, mweleze changamoto na nini na nini. Ukifika ukielekezwa ndo utaelewa vizuri ni kitu gani ambacho kinafanyika. Haimaanishi kwamba watoto wanakalishwa chini kwa sababu ya uhaba wa madawati, hiyo sio sahihi. Wanakaa kwa sababu ndio utaratibu wao, darasa la awali wanapaswa kukaa hivyo. Sasa kwenye mkeka utakaa ukiwa umevaa viatu au unakaje? Magonjwa sasa unatakiwa ufike ofisini utoe, ueleze changamoto za mtoto wako. Yaani mtoto anapoandikishwa kuna sehemu anaulizwa ana changamoto yoyote. Kama ana changamoto mtoto unasema, na huwezi kusubiri mtoto apate changamoto alafu ndio ufuatilie. No. Fika, eleza mtoto wangu ana shida hii na hii na hii, ataangaliwa atakuwa treated namna gani. Lakini watoto wote wanakuwa treated equally.
Na hiyo hiyo inajulikana, ndio maana kuna mikeka. Kwani wamekaa kwenye tiles direct, wamekaa kwenye kiti?